Chochote viongozi wa Simba Sports Club ambao walikuwa juu wanajua wapange kipi, waache kipi, wafanye kipi, ungewaambiaje? Kwa sababu nyinyi ndo timu yenu, wananchi wa kawaida ni timu yenu Simba Sports Club ndo mna uchungu nayo. Sasa ungependa kuwapa kitu gani au kuambia kitu gani?
Mimi nachowaambia viongozi, mpira pesa. Alafu hapa kwetu sasa hivi kuna pesa inayotokana na mpira. Kwa hiyo muhimu kila kiongozi asimame katika majukumu yake, wakusanye pesa, wakodishe wachezaji wazuri, wasimamie mauzo yetu ya jezi. Maana sasa hivi ana kasumba, kuna vijezi feki. Sisi tulionunua jezi za 45,000, unakuta mtu kanunua jezi ya shilingi 6,000.
Hiyo sio fake.
Umekaa naye jukwaa moja anashangilia kuliko wewe ulionunua jezi 45,000. Kitendo kile kinakuwa kinauma. Sababu mimi naponunua 45,000 najua kabisa mimi klabu yangu imepata pesa. Na klabu yangu inapopata pesa maana yake ikasajili mchezaji mzuri ambaye alikuwa katika profile nzuri, kwa sababu wachezaji wanaonekana tu sasa hivi. Ukisema ligi yoyote, na hata wana Simba si kinachotuuma zile tano tumefungwa kwenye digitali, so analogi. Hizo sita si tunazisikia kwenye analogi. Tulimfunga Yanga 6, tulimfunga Yanga 5. Lakini mimi kwa upande wangu sikuwahi kuziona kidigitali.
Nyinyi mnataka sasa hivi kidigitali sasa hivi.
Azam TV yule pale anaonyesha bunda, hata umekaa na mwanao ndani unamuonyesha bwana siku fulani fulani mtu alichapika hizo, unaziona mtandaoni.
Sio ya miaka 93 huko.
Mwaka 93 mtu ndo unazaliwa, yani uko Muhimbili unasubiri kuzaliwa wapi? Na kwa viongozi wabadilike. Alafu mpira na wasisitiza, Watanzania wengi sasa hivi wanajua mpira, mpaka watoto wadogo sasa hivi. Juzi tumefungwa, watoto wengine wanatufanya
No, wanamkumbuka Mayele.
wanafanya hivi, wananyoosha mkono tano, watoto wadogo kabisa, mtu ana miaka 6 5, anajua Yanga kafunga leo 5, anajua Max kafunga, Chama katolewa. Umeona? Sasa hivi wabadilike, watusajilie wachezaji wazuri, na vile vile kama upande wetu Simba wachezaji waliotusajilia kiuhalisia sio wabaya wachezaji wa Simba, lakini ile mechi teamwork ndio inakosekana katika timu. Simba anafunga rafiki yangu sasa hivi apigi pasi 20, wakati tulikuwa tunapiga mpaka pasi 30 na tunapata goli, pasi tuze mpaka tunaenda kufunga. Lakini sasa hivi hakuna.
Na sasa hivi hamna mipira ya kutegemea mvua.
Hakuna mpira wa kutegemea mvua, hiyo zamani she. Wachawi wenyewe sasa hivi washaanza kupungua, wengi wanakuwa matapeli tu. Sasa hivi wekeza pale katika pichi, tia hela, chukua mchezaji mlete pale, ndo maprofaili tunayoyataka. Na tunapotengeneza timu tunapowekeza, kwa sababu hela sisi tunatoa na hela zinapatikana, zinakwenda wapi? Msemo nani mwekezaji umemsikia anasema katoa bilioni 3 watu wasajili timu, lakini mchezaji leo anakupa mechi 75%, mechi ijayo na 25%. Maana yake mwalimu wa viungo fitness kazi hamna.
No.
Na hilo limejidhihirisha, umesikia fitness out, si ndo maana yake? Head coach out, si ndio? Kabaki goalkeeper, iwe kocha tu wa makipa ambapo ndo analetwa na Matola awe kama msaidizi wake. Sasa vitu kama hivyo wachambuzi nao si wanahabari, mwe mnatusaidia kutufikishia kwa viongozi. Sio wote tunaoenda pale mpirani ile mashabiki tu mi Simba, mi Simba. Na ndio maana kuta tumefungwa, tumevaa jezi zetu tunajua kabisa football. Lakini tumefungwa vipi? Na hili swala kila siku lilikuwa linaongelea. Simba mechi za kimataifa hajashinda blaza. Hata mechi moja. Ni sare zote ambazo tulizoruhusu magoli. Sasa hilo ni tatizo. Tumecheza na Al Ahly, ni bingwa wa Afrika sasa. Lakini naye hajathibitisha ubingwa wake wa Afrika. Yuko wapi sasa hivi? Yupo finali. Maana yake kama sisi viwango vyetu vimefanana tu, viko kawaida. Hatupo katika ubora ule. Sasa wana Simba uambie kabisa, wana Simba wanajua mchezaji mzuri wanamjua, bomu wanalijua. Timu yetu ina wachezaji wazuri lakini wanakosa teamwork. Au kama kuna matatizo mengine binafsi hawalipi mishahara yao waseme huko. Wasisubiri tu wachezaji mpaka ndo waje kuanza kusema oh hatulipwi mishahara. Sasa hivi vitu hivyo vimepitwa na wakati.
Tuelekee kwenye Champions League ambapo nyie pia mupo na mnashiriki na kuna kasumba ya hii robo kanuni, robo kanuni. Kwa upande wako wewe unategemea hili benchi la ufundi jipya la sasa hivi litawafikisha popote?
Mimi kwangu mie siku zote maendeleo yanaendana na bahati. Unaweza ukawa na mipango yako ya msimu huu, mimi nataka nifikishe sehemu fulani timu yangu, lakini ikafikia hatua unaona kabisa kama mimi nakaribia kufika, lakini isiwe zamu yako. Bahati nao ipo, na si wote tuko chini ya Mwenyezi Mungu.
Kikubwa haitaki kukata tamaa, kwa sababu hata hicho kitendo cha robo si tulikuwa tunasikia tu, si Simba aliwahi kuingia fainali, si mwaka gani, si alivua jezi, si aliuza mechi, hatukuwahi kuona. Lakini sasa hivi tunaona hata Mamelodi yenyewe Sundowns aliweka timu vizuri, akawekeza vizuri, lakini alicheza robo fainali karibia si mara sita kuja kuipata nusu. Na sasa hivi yenyewe anahangaika kuitafuta fainali. Kwa mashabiki wa Simba tuwe wavumilivu, tuwekeze katika timu yetu, sababu timu ipo siku zote haifi. Na wachezaji wazuri kila siku wanakuwa, wengine wanatoka katika maakademi, na maana usajili uwe mzuri, tucheze mpira mzuri, inapofika zamu yetu na si inshallah tutafika kwa tunapopataka.
Unaelekea kwenye mechi na Mashujaa, unawapa salamu gani? Maana kuna kitu ambacho wao wanakiamini, wanasema tunaendeleza pale pale rafiki zao walipoachia. Wewe unawapa salamu gani kama Simba Sport Club timu kubwa?
Kwa mimi Mashujaa kwanza nawaheshimu. Siwezi nikaidharau timu yoyote iliyokuwa Premier, umeona.
Unaelekea katika mechi katika mtanange baina yako wewe na Namungo FC. Unawaambia kitu gani Namungo? Kwa sababu wao kama wao wanachozungumza kwamba wataendeleza pale pale majirani zenu walipoishia, ambao ni Young Africa. Wanasema kichapo kilichokuwa kimewapata kule na sisi pia tutafika fika at least kwenye idadi ya magoli kadhaa pale. Unawaambiaje?
Kwanza Namungo tunawaheshimu, wana timu nzuri, lakini mimi naamini katika wachezaji, Simba na wachezaji wazuri. Kama kulikuwa na tofauti zao, kwa sababu hata mpaka klabu inafikia hatua ya kumfukuza mwalimu, maana yake kuna vitu vingi sana tayari washaangalia, washazungumza na wachezaji. Muhimu wachezaji watusikie kama mashabiki wao, tunataka furaha. Msimu huu malengo yetu si ni ubingwa. Kupoteza na Yanga kwanza, mechi za dabi hazikuwahi kuamua ubingwa hapa Bongo. Simba na Yanga. Simba kashinda msimu uliopita akatoa sare, lakini bingwa ni Yanga. Kwa hiyo ile ni kawaida, ni katika mchezo. Ingekuwa ni knockout nipige nitoke kidogo, kungekuwa na maumivu makubwa. Lakini mimi namuahidi Namungo mapema sana,
Mmekata tamaa ya ubingwa wa msimu huu?
bado ubingwa bado mweupe kabisa sana.
Ubingwa bado mweupe.
Yoyote anachukua ubingwa.
Mnaweza mkamshusha muda wote ndugu zenu.
Yoyote ubingwa anachukua msimu huu. Si Yanga, si Simba, si Azam, yoyote anachukua ubingwa msimu.
Kwa nini umesema si Yanga, si Simba, si Azam na hujataja timu zingine Ihefu na kadhalika?
Hao ndo majanti.
Majiant ni hao watatu.
Simba na Yanga na tajiri mmoja Azam basi.
Bwana anasema Simba, Yanga, tajiri moja Azam. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa maeneo ya Toa Ngoma hapa, tunazungumzia mpira, soka, kandanda, kabumbu, mtanange na wanasoka wenyewe wenye timu zao, ambapo wana uchungu na timu zao na wengine wana furaha na matokeo yaliyotokea juzi siku ya Jumapili tarehe 5 Novemba hii. Bwana, usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment katika channel yako kubwa kabisa MTV Mashwishwi. Nilikuwa na ndugu yangu kabisa mkubwa kabisa Pacha Chris, anafanya majambo yake makubwa mazito kabisa. Tunazunguka jua letu mvua yetu ili tupate update za soka na mambo mengine entertainment na mambo mengine mengi yanayoendelea kutokea nchini Tanzania na nje kidogo ya mipaka. Thank you.